Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Charles Mwijage ajiandae na baada ya hapo atafuata Mheshimiwa Kiswaga Bonaventura Desteri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili niweze kuchangia bajeti ya serikali Wizara ya Kilimo ya mwaka huu 2024/2025. Bajeti ambayo imesheheni mambo mbalimbali katika kukuza na kuimarisha sekta ya kilimo. Bajeti hii ina thamani ya inaombwa pesa shilingi trilioni 1.2. Kwa hiyo leo tarehe 2, nichukue nafasi hii tarehe 2 ya mwezi wa 5 2024 kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa fursa hii na afya njema namna hii ili niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira yake njema ya kukuza sekta hii na kuimarisha sekta ya kilimo. Ama kwa hakika mama ni mama na mama anaupiga mwingi. Sifa ya mama namba moja ni kuhakikisha kwanza watoto wake wanapata chakula cha kutosha na hatimaye waweze kwenda kuwajibika kwa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anafanya vizuri sana. Lakini pia nimpongeze sana waziri mwenye dhamana, kwa kweli chombo au upele umepata mkunaji. Ama kwa hakika Mheshimiwa Bashe unaitendea haki wizara hii ya kilimo, na nimwombe tu Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan impendeze kwamba kwa haya maono alionayo waziri wake pamoja na yeye mwenyewe, basi aendelee kumwacha katika wizara hii ili aweze kutimiza ndoto zake katika kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, Mheshimiwa Bashe hawezi kufanya haya yote peke yake, bali ni kutokana na katibu mahiri, katibu mkuu ambaye anafanya kazi pamoja na delegation yake, taasisi mbalimbali, pamoja na wakurugenzi mbalimbali, wakurugenzi wa kahawa, korosho, tumbako, TOSCI, ASA, CPB, NFRA, TFC. Lakini kipekee zaidi nimpongeze sana meneja wa TFC Tanzania kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kusambaza mbolea ya pembejeo za mbolea kwa maana ya mbolea ya ruzuku nchi nzima. Kwa kweli mwaka huu hakuna malalamiko. Hata sisi wanaruvuma ambao tunashika nafasi ya kwanza katika uzalishaji wa mazao ya nafaka, kwake sisi hatumdai waziri, hatumdai Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaomba sasa kwenye hilo ongezeni jitihada za kuhakikisha kwamba mbolea hii inaendelea kufika kwa walengo ambako ni chini kabisa kwa mkulima ambaye ndiyo mlaji wa mwisho. Jambo jingine naomba bila kupepesa macho niwapongeze sana kiwanda cha Intracom. Intracom wanafanya kazi nzuri, lakini mbolea hii ya Intracom naomba niwaambie Watanzania wote wakulima kwamba ni mbolea nzuri, ni mbolea inayofanya vizuri na ni mbolea ambayo inachanganywa na samadi. Kwa hiyo bado inatunza pia uoto wa asili, haiharibu ardhi. Kwa hiyo ikiwezekana basi wananchi wa Tanzania tumieni hii mbolea. Mimi mwenyewe ni mkulima na nimeitumia shambani kwangu, imefanya vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo naomba sasa niende kwenye swala la masoko ya mazao yetu. Pamoja na kazi nzuri inayofanywa na Wizara ya Kilimo, wakulima wameendelea kuwekeza kwenye sekta hii ya kilimo, lakini changamoto kubwa ni masoko ya mazao ya wakulima ambayo baada ya kulima wanapata shida kwenye masoko. Lakini kipekee nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Safari hii ametoa pesa nyingi sana kupeleka katika taasisi ya NFRA na NFRA wamewekeza kwenye kununua mazao. Lakini pamoja na hayo yote iko changamoto. Iko changamoto kwenye swala la bei ya mahindi. Naomba Mheshimiwa Waziri unisikilize. Changamoto hii inawavunja mioyo wakulima. Bei ya mahindi ambayo mahindi yanalimwa Aidha nichukulie labda yanalimwa Sumbawanga, yanalimwa mkoa wa Songwe, yanalimwa Njombe, yanalimwa Ruvuma na maeneo mengine. Lakini inakuwaje kwenye swala la bei ya mahindi? Bei ya mahindi inakuwa tofauti tofauti. Mkulima aliyelima mahindi Songwe anapewa bei ya shilingi 1000 kwa kilo, lakini mkulima huyo huyo ambaye amelima mazao yake labda tuseme Njombe na mkoa wa Ruvuma, unakuta kwa mfano Ruvuma mkulima anaambiwa akapeleke mahindi yake kwa shilingi 700, 750. Hebu niambie Mheshimiwa Waziri, vigezo vinavyotumika ni vigezo gani kwamba maeneo mengine mahindi yale yapangiwe bei nzuri ya kununuliwa na NFRA na maeneo mengine yapangiwe bei ndogo? Kwa sababu unapokwenda kuanza kulima ni lazima utapata gharama zinazofanana na maeneo mengine ya uandaaji wa shamba, lakini pia utapata gharama ya kununua mbolea na bei ni elekezi. Nchi nzima wananunua mbegu kwa bei elekezi. Alafu atakwenda kulima mkulima wa Songwe, mkulima wa wapi, watakwenda kulima wote watatumia mbolea. Lakini pia hii mbolea wote wanapewa kwa mtindo wa ruzuku, lakini unakuta kwamba mkulima huyo huyo kwenye hiyo heka moja lazima atatumia viuatilifu. Sasa inakuwaje baada ya kuvuna Songwe wana bei juu, Dodoma wana bei juu na maeneo mengine wanakuwa na bei ndogo? Tunaomba sasa wakulima ni hawa hawa, wakulima wa Tanzania, wakulima wako Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu una nia njema ya kuwakuza wakulima na umesema kwamba kilimo sasa hivi ni kilimo biashara, basi weka uwiano wa ununuzi. Hata kama wanapishana, wasipishane kwa kiwango kikubwa, 250 na kwa 750 hata au 700. 700 kwa 300. Hata ukiangalia kwenye usafirishaji within the country huwezi kukuta kwamba kuna eneo kutoa mahindi labda Songwe kwenda Dar es Salaam yanazidi shilingi 150 kwa kilo. Hapana. Kwa hiyo kuwe na uwiano kwenye swala la masoko kwa maana ya ununuzi wa mazao hayo. Lakini pia ninaamini kwamba ili kukamilisha ununuzi wa mazao yote haya, NFRA waweze kununua vizuri mazao haya, ni vizuri sasa bajeti hii ya Wizara ya Kilimo yote kama ilivyo, Wizara ya Fedha wawajibike kuipeleka pesa yote kama ilivyo. Wakipelekewa pesa yote kama ilivyo, yale yote tuliosomewa na Mheshimiwa Waziri yaliyowasilishwa hapa leo kwenye bajeti yake yatatekelezeka na baadhi ya changamoto zitapungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhifadhi wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye sekta ya kilimo kunaendelea vizuri, lakini kwenye masuala ya maghala bado yametajwa maghala hapa ambayo yanaendelea kujengwa katika nchi yetu, bado maghala ni machache, changamoto ni kubwa kwenye kupakua hiyo mizigo inapopelekwa kwenye vitengo hivyo, magari yanachelewa kushusha, ni kwa sababu ya maghala ni machache. Lakini pia nataka nizungumzie swala la lishe. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nataka nikujulishe kwamba mimi ni balozi wa lishe katika mkoa wa Ruvuma. Ni mkoa ambao unashika namba moja miungo zaidi ya 5 katika uzalishaji wa nafaka. Lakini ngumu sana unapopata taarifa ya kwamba kuna udumavu. Maana yake ni nini? Naomba sasa sekta ya kilimo muweke kitengo mahususi, muweke fungu maalumu kwa ajili ya kwenda kutoa elimu kwa wakulima. Wakulima hao hao wanaoshika nafasi ya kwanza katika uzalishaji, ili waweze kuboresha afya zao kwa maana ya kupata elimu. Chakula ni kingi cha kutosha, lakini hawana elimu ya matumizi. Lakini sasa naona jirani yangu hapa ananiangalia, naona kama mimi na mimi ni mdumavu. Hapana, mimi nijitahidi kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba sana kwenye eneo hilo walau kwenye kitengo hicho cha lishe, nimeona umesema unaboresha mbegu ili mbegu zile ziwe zina virutubisho vya kwenda kuboresha lishe. Haitoshi kama hawatapata elimu. Mheshimiwa Waziri, jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Waziri wa Kilimo kwa namna ambavyo amepambana kuhakikisha kwamba changamoto ya sukari inaondoka. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Hiyo ndio namna nzuri ya uongozi. Ukishabaini tatizo unakaa nalo chini kupitia waziri pamoja na rais wetu wakatafuta changamoto, na niombe tu kwamba Matibabu ya changamoto ambayo imefanyika kwenye sukari basi yawe ni matibabu endelevu. Tafuteni namna nzuri ya kuweza kutibu changamoto hii. Ule ukiritimba ule wa namna ambavyo ya uagizaji wa sukari, badala ya kuwa wanaagiza watu tofauti tofauti, badala yake wanakuwa wanaagiza tu wale ambao wanazalisha sukari. Basi ona namna nzuri, na kama kuna sheria inatakiwa ije irekebishwe hapa, lete tuichakate ili tuone namna nzuri ambayo itapelekea changamoto hii isijirudie tena. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe kwa kuchaguliwa kwako kuwa mwenyekiti wa Bunge. Lakini la mwisho kabisa, ninaomba sana, pamoja na uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, ni kwamba sekunde moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa, tuna tafadhali hitimisha.
Asante sana. Naomba sana, hauwezi kuboresha kilimo endapo kama ile miundombinu inayopelekea kilimo hiki kuweza kuwa na utaratibu mzuri, maana ya usafirishaji na nini. Kama katika mkoa wa Ruvuma Kigonsera Matiri kilomita 30 hazijawekewa kiwango cha lami.
Asante. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha, lakini pia naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Charles John Mwijage.